Yeah, nina come through. Yeah, never seen before like that man, yo Swazi. Nina come too faster. Niko supposed kwa master over here. Ninapenda hii beatboxing over here. Sasa ujani cheki nikikuja tu na rapping over here.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, watu ambao wanajua kazi nafanya ni amazing sana na kazi ambayo inawaburudisha zaidi, na asante sana sababu mna moyo wa kusongesha hii channel izidi kwenda viral kabisa. Na leo niko na mwanangu wa nguvu, mwanangu mbadi, mtu ukimwangalia, mtu ambaye ana kitu fulani ambacho nafanya kiko amazing sana, itabidi atuambie pia angalau tupige story pamoja. Mambo vipi bro?
Yeah, niko poa sana. Yeah, niko fiti, yeah.
Uko good eh? Yeah, na sasa mimi nataka ujitambulishe, useme unaitwa nani, unafanya nini, ndo angalau mafans wakujue na wazidi kufuatilia pia maybe.
Kwa majina naitwa Scotch Swazi, hiyo ni jina yangu ya usanii. Natoka huko side ya Kangemi.
Yeah.
And then nafanyanga music. Mimi napenda ngoma noma kabisa.
Yeah, so wewe ni msanii?
Yeah, mimi ni msanii.
Na nikikuuliza uko na maybe na YouTube channel hivi maybe?
Yeah, niko na YouTube channel, ukitafuta Scotch Swazi utanipata kwa hiyo YouTube channel.
Yeah. So ulianza mziki lini maybe nikikuulizia bro, ulianza mziki lini? Nikikuulizia.
Okay, nilianza from 2015. Ndio nilianzia music.
Yeah.
But the first talent nilijua ni ku break dance.
Oh, so you know how to break dance also.
Yeah, I also know how to break dance. Yes.
Na hebu na nikikuuliza ni lini maybe ulijua kabisa uko na kipaji, maybe ulijua kabisa uko na kipaji?
Okay, tulikuwa tunafanya practice na wanafunzi mabestes wangu kuko shule. So nikaanza kujua talent yangu pole pole, ika catch up. So nikajua naweza kudance. And then nikifika high school na nilijua kuraps.
So in short, huko unajua kuimba ukiwa maybe hizo nini hadi ulifika high school?
Hizo enzi zingine sikuwa najua naweza kuwa na talent ya kuimba au kurap.
Okay, ni kitu gani maybe kilikumotivate mpaka ukasema ni kitu gani ambacho kilifanya kabisa ukafeel wow, mimi niko na talent, I know I have a talent, mpaka ukaanza kuimba maybe because umesema ulianza high school na bado kutoka chini huko unajua kama una talanta, maybe uko unaimba imba, kazi ambayo ulikuwa unafanya ni break dance tu. So ni kitu gani ambacho kilifanya ukajua una talanta?
Okay, nilikuwa tu nasikia radio, nilikuwa naona, nilikuwa nasikia wasanii wana rap hivi, nika decide labda wacha niende kwa studio ni do something, ni do rap huko, kurecord something. So nikafanya hiyo kazi. Ndio.
Okay, hujanielewa. Ni kitu gani ambacho kilikufanya ukafeel niko na talent hata kama bado hujafika studio maybe because ulisema ulianzia high school ama ulianza kurekodi muziki ukiwa high school?
Yeah, nikikuwa high school nilianza kurecord ngoma.
Song yako ya kwanza ulirekodi lini na maybe uliwahi fanya video?
Okay, ilikuwa kutoka 2017 ndio my first videos. Alafu nilikuwa naendanga ma shows ya ku rap.
Ni changamoto gani maybe ushaipitia ukiwa kwenye hii tasnia ya muziki maybe?
Challenge nimepata ni about kulipia hiyo kurecord music, pesa ya kurecord. Hiyo ndio ilikuwa changamoto. Ndio.
That's the only challenge. Maybe uko patana na watu ambao wanakatisha tamaa, wanakwambia uwezi, una nini, yani wewe mwenyewe uwezi kuimba nini nini, vitu kama hizo, challenge kama hizo.
Nilipitia pia hiyo, watu walikuwa wanani discourage ati oh, huwezi kufanya. But me nika decide, me I'll do it even if they say what. I'll still do it. Bado nitafanya hiyo ngoma. Hata kama kuna shida mali. Bado nita struggle ni do something.
Okay, nikikuuliza bro, nani maybe mentor wako, mtu ambaye alifanya ukasema we mimi yani ni nani mtu mgani ambaye unamwangalia katika hii tasnia ya muziki ambaye anafanya muziki ambaye bado unakuburudisha mpaka unatamani kufanya kazi naye maybe?
Ni Juliani na Abbas Kubaff.
Juliani. Abbas Kubaff. Maybe ushaiwafika, ushaiwatafuta hivi waambie maybe nataka kufanya kazi na nyinyi ama bado?
Kuna wakati nilipatana na Juliani mahali kwa performance, nikamwambia kama naweza kuwa kwa video yake nikikuwa nikidance, akakubali. Alafu siku ingine nikakuwa kwa video yake, nikaona wakido music mzuri.
So niko ndani ya video ya Abbas na Juliani.
Abbas na Juliani. So ni watu ambao maybe wamekumentor mpaka una feel like hey, mazee, hao ndo watu ambao mimi naangalia kwenye mziki, nataka kuwa kama wao.
Ndio, hao ndio wamenimentor. Ndio.
Turudi nyuma kidogo bro, nikiuliza swali simple tu, ni kitu gani ambacho kinakufanya una feel like hiyo ndo swag ambayo maybe unataka kuwa nayo, hiyo design ambayo umeweka nywele nini nini, mavazi nini nini?
Ah, okay. Hii design napenda. Nilikuwa napenda hii style yangu vile nimedunga. Niko na moral sana na hii hairstyle yangu. Na pia mi hufanya comedy, by the way.
Comedy. Oh, you are a comedian.
Yeah, so I do comedy. Yeah.
So hakuna mtu maybe ushaimwangalia ukasema hey, hii hairstyle yake ambayo hii yenye niko nayo sasa ndo kuna mtu maybe ashaikwambia hii hairstyle yako ni nzuri zaidi, yani inamburudisha, inambamba zaidi?
Nimesikia hiyo, but watu wengine wana discourage, wanasema nisiweke hiyo hairstyle.
Wanavyosema hivyo, maybe kwa upande wako unaichukuliaje ile mtu akisema ah, hairstyle yako mbaya bro, unaifeel aje? Yani katika unafeel aje mtu akikwambia kitu kama hicho?
Ah, sitaki ati ni serious. Ni watu hupitia. Lazima upitie machangamoto kwa hiyo pia. But it's okay.
Okay, nikuulize tu swali la kizushi tu, nikikuuliza bro, una feel like tangia uanze mziki umepiga hatua kidogo ama bado uko pale pale tu sehemu ambayo maybe ulikuwa back in 2017?
Oh, nilikuwa nimeona nimesonga kidogo juu nilikuwa nimefanya video hivi ya mangoma. Nimesonga kiasi.
So hizo video ambazo umefanya maybe zishaisonga sehemu fulani, na huo unashaje kazi yako kufikia mafans wako, ama unafanyaje maybe kazi yako kusambaa huko nje, ikizingatia we ni upcoming artist maybe?
Naambia watu wani search kwa YouTube. Hata nimai kuenda TV stations nika perform kitu. Ilikuwanga mzuri KTN na Citizen.
Yeah.
Yes.
Yeah, naona we ni mpambanaji sana na umesema we ni msanii na bado hujaturogea yani. Ninasikia kabisa una mshikaji fulani ambaye pia ni mtu anakupigia beat za mdomo mdomo, sijui jigi jigi, sijui nini nini, unajua nisikie hapo ukifanya vile testing testing, unajua ndio maana nikafuata hivi nisikie kumbe nyinyi ni wasanii. Hebu muite kidogo brother. Hebu kidogo umpigie beat ya kimdomo domo. Inaitwaje hiyo design ulisema bro?
Inaitwa beatboxing. Inaitwa beatboxing.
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 Okay, itakuwa ni afadhali zaidi brother umpigie kitu fulani hivi alafu ye mwenyewe aimbe nisikie kama hivi ni kweli utaweza piga, ataweza imba ama ni msanii fulani hivi mbwakini mbwakini. Anyway, sijasema ni mbwakini bro.
Ndio.
Sawa.
Kweli kweli.
Hebu mpigie kabisa watu wasikie.
Let me introduce myself. Naitwa Roots.
Yeah, nina come through. Yeah, never seen before like that, man, yo Swazi, nina come too faster. Niko supposed kwa master over here. Ninapenda hii beatboxing over here. Sasa ujani cheki nikikuja tu na rapping over here. Sasa una hear this ngoma noma kushinda corona. Ah, watu watapona siku gani kwenye hii ngoma? Sasa hivi ninapenda tu this real beat. Yeah, ninataka kuhit every day. Sasa una feel this ngoma noma. Hey, don't you feel this? You should be feeling this, yo. Talanta, talanta, natumia vizuri tu sana kila wakati. Nataka kuwa na bahati.
Hey, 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 bro mazee. Yaani kila mtu hapa ameua kinyama ise. Sitaki kusema eti umeua sana lakini nyote mmeua kinyama kabisa brother. So na umesema unaitwa nani bro?
Mi naitwa Roots. Na represent East.
So ni kitu gani maybe pia kilifanya yani ukafeel like unaweza piga beat fulani hivi na mdomo tu hata bila instrumentals, yani sijui ni beats zingine za kupigwa kule studio, lakini wewe mwenyewe ni studio bwana.
Ah, wapi? Ni ile ni ati ya hip hop unapata? Ile umetoka ghetto, amna madebe nini vitu kai, inabaki jo ume think out of the box.
Yeah.
Umeanza kufikiria unatoa beats na unapata?
Yeah, sure. Na mdomo bro. Kabisa bro.
Yeah, ndo zimekuja na hizo machufi chufi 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 chufi.
Unaweza kuwa DJ fulani amazing sana pia.
Mutaka kuwa DJ bana. Mutaka kuwa DJ bana, lakini sasa niamua nikuwe DJ wa ku beatbox.
Iko fiti bro, nashukuru sana because yani kila mtu naona ana feel like ana talanta. Anyway, sitaki niseme ana talanta. Mafans wangu bwana, comment pale chini mseme kama watu washikaji wana talanta ama ni vile wamelalisha hivi. Lakini kwa upande wangu mimi mazee nimesema watu wana talanta kinyama ise. Anyway, asante sana bro kwa muda wenyu na watu wa kupata wapi na wewe wa kupata bro, nianzie na huyu sasa. Watu wa kupata wapi pale YouTube, maybe kama uko Instagram, Facebook, kila sehemu, hebu waambie watakupata wapi na jina gani maybe.
Yeah, Facebook naitwa Scorch Swazi.
Hebu spell hilo jina, ni gumu bro.
Yeah, spelling ya Scorch ni Scortch, alafu Swazi ni Swazy.
Yeah.
So utanipata hapo Scorch Swazi.
Scotch what? Swazi.
Yeah.
Hey, kizazi kabisa bro, kizazi kabisa. So wewe unaitwaje bro? Maybe watakupataje ama wewe hauna YouTube channel ni ku Ni za mtaani mtaani tu.
Mi naitwa Roots. Pale Insta utanipata @officialroots. Ukinitafuta FB utanipata pia @officialroots. Twitter hivyo hivyo. Ukidindai YouTube una search Roots Beatboxer.
Roots Beatboxer.
Roots Beatboxer. Na Roots ni gani?
Kabisa.
Ni Roots ya ROOTS, Roots. Au sio?
Mizizi aise.
Mizizi. Yes sir.
Kabisa bro. Nashukuru sana kwa muda wenyu na nimeenjoy sana mazee kupiga story na nyinyi watu ambao naona mkawa wapambanaji, watu ambao wana talanta kinyama kabisa bro. Mazee nashukuru sana. Nazidi kupambana ise. Ah, kabisa bro.
Ndio hiyo sasa.
So unajua nimepata washikaji fulani ambao wana talanta kinyama sana. Amesikia wanaitwa sijui Swazi. Enda pale kwenye channel yake subscribe mazee, unajua unajua ni mpambanaji, lazima umpige support angalau pia apande mazee. Na pia don't forget to subscribe to my YouTube channel Lamonike TV na tuzidi kusonga pamoja ise. Pull up mazee. Pull up kabisa kizazi.